Mr. and Mrs. Kigoye Season 2 sehemu ya pili. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director ON, wote kutoka hapa Simulizi Mix. Season 1 sehemu ya kwanza mpaka ya 10 tayari inapatikana yote ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Simulizi hii Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye mwendelezo utakujia kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix bila kukosa. Lakini pia unaweza kuipata yote kabisa WhatsApp sasa hivi kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenye nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi hii sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama upo nje ya Tanzania, kulingana na hali ilivyo, unaweza kuwasiliana na mtu wako wa karibu aliyepo Tanzania akaweza kutuma kiasi hicho kisha akatumia namba yako, au wewe mwenyewe ukatucheki WhatsApp na tukaweza kutumia sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Katika sehemu ya kwanza ya Season 2 Mr. and Mrs. Kigoye tuliishia pale ambapo kundi la Black Tigers lilifanikiwa kumteka askari mstaafu aliyekuwa anamiliki kisanduku chekundu kilichosadikiwa kuwa kuna siri imefichwa mule ndani. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya pili. Asubuhi na mapema ilionekana gari ya IGP mstaafu ikiwa imeegeshwa nje ya nyumba yule mzee aliyetekwa na kundi la Black Tiger. Haiwezekani hawa mbwa wawe kasi kutuzidi sisi, alifoka IGP. Hapa kuna namna nitakao tuifanye ili kuwadhibiti hawa mbwa. Fadhili aliongea akiwa anakagua maiti za watu hao waliokuwa wamechinjwa vibaya mno. Tuondokeni, tuondokeni. Sasa hivi watafika wale mbwa. Tuondokeni. Sasa hizi hapa watafika wale mbwa wanaoongozwa na yule mwenye pua kama mbwa anayejua kunusa matukio. IGP mstaafu aliwataka wenzake waondoke kabla hawajakutwa na askari polisi. Haraka haraka walirejea kwenye gari lao kisha wakaondoka eneo la tukio. Kama waliota, ile wanatoka tu upande wa pili zilianza kuonekana gari za polisi zikiwasili eneo la tukio, mbele zikiongozwa na gari ya Inspector Kigoye akiwa na wakina Farida. Gari zilisimama mbele ya nyumba yule mzee aliyekwisha kutekwa na kundi la Black Tigers. Naomba ufanyie uchunguzi wa kina na tuhakikishe tunapata ushahidi wa kutosha, Inspector Kigoye alitoa amri. Sawa mkuu, Farida aliitikia huku akiwa anavaa gloves zake mikononi. Hapa kuna mvutano wa makundi mawili hatari na kila kundi linalinda siri zake. Inspector Shakiru alizungumza akiwa anasimama nyuma ya Inspector Kigoye. Hata mimi nawaza unachokiwaza. Kwa hali hii basi Afande Devi yuko kwenye hatari kubwa sana. Unasema? Inspector Kigoye alijikuta akishtukia kitu baada ya Inspector Shakiru kuzungumza ile kauli. Umeongea jambo la maana sana. Fanya taarifa kina James waongeze ulinzi kwa Afande Devi. Sawa mkuu. Inspector Shakiru alijibu kwa akichukua simu yake ili kusudi awapigie kina James. Mkuu, inaonekana waliouawa ni Lady Spiders na wameuawa na kundi la Black Tiger. Ibrahimu alitoa taarifa akiwa anatokea ndani na gloves zake mikononi zikiwa zimetapakaa damu. Kumbe hapa kuna kitu kilifuatwa sio bure. Naomba uchunguzi ufanywe juu ya huyu mzee mstaafu ili tujue alifuata nini ya watu hapa na kwa nini waje wauane katika nyumba yake. Lakini sio tu Lady Spiders waliouawa, inavyoonekana hadi familia yake imeuawa. Lakini inachoonyesha familia yake imeuawa na Red Spider na wao Red Spider wameuawa na kundi la Black Tiger. Ibrahim akazidi kudadavua mambo. Kwa nini sasa? Inspector Kigoye aliuliza. Mkuu, tayarisha taarifa kina James. Okay, vizuri sana Ibrahim. Okay, vizuri sana. Ibrahim aliita akiwa anafungua mlango wa gari na kuchomoa notebook yake na kuiweka juu ya boneti ya gari. Inspector Kigoye alianza kuandika mambo yake na kunakili baadhi ya vitu muhimu. Mkuu, Farida aliita akiwa anatoka ndani huku mkononi akiwa ameshika kimfuko cha nailoni. Kuna alama za vidole hapa nimezipata. Mkuu alimkabidhi Ibrahimu aliyekuwa na shangaa tu. Kazi nzuri. Kama uchunguzi ushamalizika, waambieni wabebe hizo maiti wazipeleke mochwari. Inspector Kigoye alitoa maagizo. Sawa mkuu. Farida aliitikia kwa heshima zote. Baada ya kumaliza uchunguzi wao, waliamua kuondoka eneo la tukio huku nyuma wakiacha askari wengine wakisimamia zoezi la ubebaji wa maiti walizozikuta.
Upande wa hospitali. Katika hospitali alilazwa Afande Devi alionekana baadhi ya askari wakiwa wameimarisha ulinzi nje na ndani kwenye mlango wa kuingilia katika chumba alicholazwa Afande Devi. Mara alionekana daktari wa kike akiwa ameongozana na nesi wa kike aliyebeba baadhi ya vifaa kwenye chombo maalum kilichokuwa kikisukuma kwenye kitoroli. Kama kawaida ya madaktari wakiwa wamevaa kile kifaa cha kuziba nyuso zao pindi wakiwa wanatoa huduma kwa wagonjwa, basi hata wao walivaa hivyo hivyo vifaa, na mmoja akiwa amevalia juu koti jeupe la kidaktari, huku yule aliyeonekana nesi ama muuguzi akiwa amevalia sare zake za kiuguzi na kile kitambaa cheupe kichwani ama kofia fulani hivi wanachokivaaga wauguzi pindi wawapo hospitalini. Walifika hadi mlangoni kisha wakasalimiana na wale askari waliokuwa wamesimama pale na silaha zao mikononi. Habari zenu waheshimiwa. Yule daktari alisalimia akiwa anataka kufungua mlango, lakini alizuiliwa na askari mmoja. Kitambulisho chako, askari ilimbidi amuulize. Oh, sorry, nilisahau kukining'iniza. Yule daktari wa kike alijibu huku akiwa anatoa kitambulisho mfukoni mwa koti lake. Alipokitoa akamkabidhi askari mmoja kisha akaanza kuikagua. Na wewe? Aliuliza yule mkaguzi. Bila kuchelewa na ye akatoa cha kwake na kuwakabidhi wale askari ili kusudi wakikague. Baada ya kukaguliwa na askari wale kujiridhisha, wakawaruhusu waingie kwenda kumpa huduma Afande Devi. Waliingia ndani na kufunga mlango. Ile wanaingia tu ndani, wakavua vile vifaa vyao na kuonekana sura zao, na walikuwa si wengine bali ni Sara na Vicky wakiwa wamepewa maagizo ya kuja kumaliza kabisa Afande Devi. Afande Devi alianza kuweweseka, lakini alishindwa kupiga kelele kwa maana alikuwa yuko mahututi kitandani, tena akipumua kwa msaada wa mashine. Habari yako Mr. Handsome. Sara alisalimia kwa manjonjo kwa akiwa ameandaa sindano ya sumu. Lengo letu tulikuambia kwamba wewe ufe na tutakuwa kidogo kidogo. Sasa leo tunakuja kukumalizia. Vicky alizungumza akiwa amechomoa ile mashine iliyokuwa ikimsaidia Afande Devi kupumua. Afande Devi akaanza kuhangaika kwa kukosa hewa ya kutosha, kisha Vicky akairudisha tena ile mashine usoni mwa Afande Devi. Hapana, hatuwezi kumuua kwa mateso kiasi hicho. Kisha akambusu busu kali la shavuni. Baada ya kumfanyia hivyo vituko, Sara alijisogeza kisha akamchoma ile sindano ya sumu Afande Devi mkononi. Jaribio la kwanza la hii sumu yenu inafanyika kwako. Tuone kama itakuua. Na kama itakuua basi ujue huna bahati. Bye bye Mr. Handsome. Sara alizungumza akiwa anacheka akimkonyeza Afande Devi. Afande Devi alikuwa hana cha kufanya kwa maana alikuwa ameshakamatika kisawasawa. Huku nje Inspector James alikuwa akiwasili nje akiwa anaongozana na Afande Ngowo. Hakuna mtu yoyote aliyeingia hapa? Inspector James aliuliza kwa kuhamaki. Hakuna mkuu. Askari mmoja aliyekuwa nje alijibu. Ili wabidi waongeze mwendo kuingia ndani kwa sababu walishahisi hali ya hatari kwa afande mwenzao aliyekuwa mahututi. Walianza kusogea karibu na chumba alicholazwa Afande Devi. Kwa bahati nzuri walikuwa na daktari wa zamu ambaye ndiye aliyetakiwa kuja kumwangalia Afande Devi kwa wakati huo. Kwanza wale askari walipomwona yule daktari akiongozana na akina James walishtuka kidogo, kisha wakatazamana usoni. Kuna mtu yote aliyeingia humu ndani? Mr. James aliuliza akiwa anawaangalia wale askari. Kuna daktari anamfanyia uchunguzi. Daktari? Daktari gani? Yule daktari ilibidi aulize wale askari. Kuna daktari kaja hapa akiwa na muuguzi sambamba na dawa, wakaingia hapa muda si mrefu na bado wamo humo ndani. Askari mmoja alijibu akiwa ana hali ya mshangao. Shit. Inspector James aliamaki na kukamata mlango kisha akausukuma na wakaingia ndani. Ile wanafika tu ndani wakakuta Afande David ndio kwanza anaishia kukata roho. Inspector James alikagua kila upande wa kile chumba na hakuweza kuona mtu yoyote. Wako wapi sasa? Ngowo aliuliza askari wenzake. Walikuwa humo humo ndani na hawajatoka tangu waingie. Lilikuwa ni swala la kushangaza sana kwa maana waliingia lakini hawakuonekana kutoka na bado hapo hapo ndani hawakuwepo. Inspector James alianza kukagua kila sehemu na kuanza kufunua funua mapazia ya mle ndani na hatimaye akakuta dirisha moja likiwa limepandishwa vioo vyake. Washenzi washatoroka tayari. Alizungumza akiwa anachungulia dirishani na kuona kwa mbali gari ikiwa inapigwa fimbo kwa fujo. I say, wako kasi sana wa watu. Ngowo alibaki akishangaa kwa jinsi gari ilivyokuwa ikiacha mazingira ya pale hospitali.
Black Tigers. Alisikika Inspector James akilitaja jina hilo huku akiwa anafunika pazia ya dirisha lile. Kila mtu alikuwa amechoka kwa kile kilichotokea, kwa maana hawakutarajia kama wale watu wangeweza kuingia mahala pale kwa jinsi walivyokuwa wameimarisha ulinzi. Wape taarifa kila Inspector Kigoye. Inspector James alimtaarifu Afande Ngowo. Sawa mkuu. Alisikia huku akitoa simu yake. Halo mkuu, Afande Dave ameshauawa. What? Alisikia Inspector Kigoye akishangaa. Wamemchoma sindano yenye sumu na wauaji wamekimbia. Ngowo kabla hajamalizia kauli yake simu ilikatwa na kubaki anashangaa. Mbona amekata simu kabla hajamaliza kuongea? Alibaki akijiuliza huku akirudisha simu yake mfukoni. Upande wa Inspector Kigoye, alionekana Inspector Kigoye akizipiga hatua za haraka haraka kuelekea ofisini kwa RPC huku akiwa ameshika baadhi ya nyaraka mkononi mwake. Aligonga mlango kisha akausukuma, na alipoingia tu akashusha saruti moja matata akiwa anamtazama mkuu wake kwa jicho la kikakamavu. Karibu kae. Alisikika RPC akimkaribisha Inspector Kigoye baada ya kumaliza kusalimiana. Natumaini umenitosha nililokuwa nautaka. Ndio mkuu. Akiwa anamkabidhi ile nyaraka alizoingia nazo. Taratibu RPC akazipokea kisha akaanza kuzikagua na kuzipitia moja baada ya nyingine tena kwa umakini mkubwa. Baada ya kumaliza kuzipitia akaziweka juu ya meza yake kisha akamtazama Inspector Kigoye na kushusha pumzi nzito. Ina maana yote yanatendeka katika hii nchi? Ndio mkuu. Inspector Kigoye alijibu kwa kujiamini. Hizi nyaraka umezikuta wapi? Tumezikuta nyumbani kwa Afande Devi, na ndio zilizokuwa zikifuatwa na wauaji kwa ajili ya kuficha siri zao. Na inavyoonekana Devi alikuwa nazo. Tumezikuta nyumbani kwa Devi, na ndio zilizokuwa anazifuata wauaji kwa ajili ya kuficha siri zao. Inavyoonekana Devi alikuwa nazo kwa kuziba kutoka kwa mmoja kati ya hao wanaopanga huo mpango. Kuna mtu yote anazijua hizi habari? Hapana, hakuna. Ni mimi na wewe, labda na Afande Devi mwenyewe ambaye ameshauawa kwa sindano yenye sumu. Inspector Kigoye alizidi kutiririka kama alivyokuwa akipenda kusema rafiki yangu mmoja afahamikaye kwa jina la Karoma Chapombe kwenye simulizi ya Laana ya Ukoo. Okay, good job. Hapa kuna baadhi ya wakubwa inaonekana wanacheza huu mchezo. Inatakiwa tuifanye kazi kwa umakini mkubwa, la sivyo na sisi pia tutaingia kwenye matatizo makubwa. Alisikika RPC akizungumza huku akizihifadhi ile nyaraka kwenye drawer ya meza yake. Sawa mkuu. Inspector Kigoye alijibu huku akiwa anasimama na kutoa saruti moja nzito mbele ya RPC. Unaweza kwenda kuendelea na kazi. Sawa mkuu. Inspector Kigoye alijibu na kuondoka zake. Baada ya Inspector Kigoye kutoka, RPC alikamata simu yake ya mezani kisha akampigia mtu asiyejulikana na kuongea naye. Kila kitu kishakuwa wazi na inabidi tuwe makini sana zaidi ya mwanzo. RPC alizungumza kwa akiwa makini zaidi. Haikuweza kufahamika RPC alikuwa anaongea na nani na kwa nini, na kwa misingi gani na kwa sababu gani alifanya vile. Alipomaliza kuzungumza akakata mawasiliano kisha akatabasamu na kufungua drawer yake kisha akazitoa zile nyaraka. Alianza kuzipitia zile nyaraka huku akionekana kuwa makini zaidi alivyokuwa anazipitia mwanzo. Hakuna tena mashaka juu ya hizi nyaraka, kwa maana nilikuwa nikizitafuta kwa muda mrefu sana. RPC aliongea peke yake. Upande wa IGP mstaafu, shenzi kabisa. IGP mstaafu alifoka akitupa glasi aliyokuwa ameshika mkononi. Haya yote yalikuja baada ya kupewa taarifa kwamba Afande Devi ameuawa na zile nyaraka alizokuwa nazo washazichukua kina Inspector Kigoye. Hivi kwa nini kile mpango tunapanga wa Black Tiger wanatuwai? IGP aliuliza akiwa anakaa chini, macho yakiwa kwa Fadhili. Unataka kusema kuwa kuna watu kati yetu wanatoa siri? Nadhani hivyo. Basi hilo swala dogo sana. Usijali, mimi nitalishughulikia. Fadhili alizungumza kwa kujiamini na kukaa chini. Boss, Mesigia anahitaji kuzungumza na wewe. Alikuja mlinzi mmoja na kumpa taarifa IGP mstaafu. Nakuja. Anataka kuzungumza nini na yeye? Fadhili akadakia. Ngoja nikamsikilize. Huku akisimama na kuanza kuelekea alikoitwa. Mlango ulifunguliwa na IGP mstaafu aliingia huku akiwa anamtazama Mrs. Kigoye aliyekuwa amekaa chini amejikunyata. We malaya, unataka kuniambia nini? Kwanza kabla ya yote nakuomba uchunge kauli zako. Yaani badala ya kuomba msamaha ili uishi kama wengine wanavyoishi ndani ya hii nyumba, wewe unataka kuniambia niache kukutukana? Sina hitaji la uhuru, kwa sababu hata hapa nilipo niko huru na kufanya mambo yangu hata zaidi ya nilipokuwa huko nje. Una wazimu sio bure wewe.
Una uhuru gani ulionao humu ndani wewe mpaka wa Inspector Kigoye? IGP alimuuliza Mrs. Kigoye akiwa amemkwida shingoni na kumnyanyua. Nilikwambia tangu awali, yani mara 10 ungeniacha niwe nje kuliko kunishikilia humu ndani. Nadhani habari nazisikia tu ya kwamba siri zenu zinazidi kuvuja yani. Huku akitabasamu na bado akiwa ameshikiliwa na IGP. Mpumbavu mkubwa wewe. Nani aliyekupa hizi taarifa? Alimtandika kofi zito lililompeleka hadi ukutani. Huna ulijualo IGP. Ila nilichokuitia hapa ni kutaka kueleza kwamba jiandae kwa kifo, maana naona kifo chako kipo karibu. Mrs. Kigoye alizungumza kwa kujiamini huku akisimama na kurudi kukaa anapopenda kukaa. Hana la kuniambia maraya huyo. IGP alizungumza akiwa anatoka nje kwa kutukana matusi makubwa makubwa kwa jazba. Usiku wa siku hiyo hatimaye ilifika usiku sana kama majira ya saa 7 kamili hivi. Ndani ya ule mjengo wa IGP alionekana mwanamama Black Tiger akiingia kwa kunyata huku akiwa makini zaidi ya umakini wenyewe. Kama kawaida yake, mikononi mwake alikuwa ameshika visu vyake vikali vya maangamizi. Unaambiwa huyu mwanamama aliviamini visu vile kuliko hata bastora. Kasheshe ilianza kwa kuangushwa mlinzi mmoja baada ya mwingine. Hakuna aliyesalimika kwa siku ile na usiku ule. Alinyata hadi karibu na mlango wa kuingilia ndani kisha akajibana kwenye ukuta huku akijaribu kuchungulia ndani. Baada ya kuona kuna usalama kwake, akafungua mlango kisha akaruka hewani na kurusha kisu kimoja kilitua kichwani mwa mlinzi mmoja na yeye akaenda chini huku damu zikiruka hewani. Wakiwa wanamshangaa mwenzao, ghafla walimuona mwanamama akipaa hewani huku akipita na shingo zao kama mkusanya ushuru aliyekuwa anakusanya ushuru sokoni majira ya jioni baada ya mauzo. Hawakuwa na bahati waliokuwa zamu usiku ule, kwani walichinjwa kama kuku ama mbuzi wa sikukuu ya Idi kubwa ile ambayo Waislamu waga lazima wachinje, wenyewe wanaita Eid al-Hajj. Mwanamama alizidi kuchukua roho za watu kama alivyokuwa akijiita mwenyewe kwamba yeye ndiye umzaniaye, kumbe ndiye siye na mtenganishaji wa roho na mwili, ama yeye ndo yule ambaye ndo ile hofu impatayo mtu pindi anaposhikiwa bastora na adui yake. Kwa kuwa ulikuwa ni usiku sana, kuna maeneo mengine aliweza kupita na kuwakuta walinzi wamesinzia, na hiyo ndo ikawa ponepone yao, kwa maana wangejitia kutaka kumzuia basi wangepatwa na umauti. Hakutaka kufanya mambo mengi. Mwanamama watu akajisogeza hadi katika chumba anacholala IGP mstaafu, kisha akasukuma mlango na kuzama ndani. Cha ajabu, alipoingia tu akaufunga mlango kwa funguo kwa ndani, yani hakuna mtu kuingia wala hakuna mtu kutoka. Akawasha taa kisha akachukua glasi ya maji iliyokuwa imekaa pembeni ya kitanda alicholalia IGP, akamwagia maji ya IGP usoni na kumfanya kurupuke kama mwenda wazimu. Wow, Mr. IGP, unajiamini na walinzi wengi sana eh? Najua swali unalo kichwani kwa sasa ni vipi nimepita mpaka kufika hapa. Na swali la pili ni kwamba unajiuliza unaota ama ni kweli? Kisha akamalizia kwa kumtandika kibao cha nguvu usoni, kisha akamkamata shingoni na kumnyanyua kutoka kitandani. Nimekupiga hivyo ili kutoa usingizi na uamini ya kwamba unayaona hapa sio ndoto bali ni kweli kabisa. Alizungumza kwa kunguruma kama simba jike aliyechukuliwa mtoto wake. Huna bahati usiku wa leo. Mwanamama alizungumza kisha akajirusha hewani na kujizungusha kama feni, akaachia teke kali lilompata IGP kifuani. IGP wa watu alikwenda hadi ukutani kama mzigo na kujibamiza kichwa. Kabla hajasimama akajikuta anakamata shingo na kunyanyuliwa hewani. Kwa nini napenda kuficha vitu ambavyo havitaki kufichwa? Akamalizia na ngumi ya tumbo iliyomfanya IGP augulie kwa kushika tumbo. Unataka jeraha la pili usoni mwako? Alimuuliza huku akiwa anamshika kwenye kovu lake lile la shavuni ambalo alimchana ye mwenyewe kwa kutumia kisu chake. IGP alikuwa hana cha kujibu wala kujitetea kwa sababu alikuwa amekamatwa pabaya. Kwanza alikuwa na mawenge ya usingizi, pili alikuwa hajajiandaa kwa kuamini ulinzi aliokuwa ameuweka ulikuwa ni wa maana. Huna mamlaka ya kunizuia mimi na nina uwezo wa kufanya chochote kile nikiwezacho kwa muda wowote ule ambao mimi naamua. Mwanamama wa Black Tiger alizungumza kwa jeuri na kwa kujiamini huku akimtandika kichwa cha haja kilichotoa usoni mwa IGP hadi kumtoa jino moja la mbele. Mara mlango ukaanza kusukumwa na kitasa kikaanza kunyongwa nyongwa kwa nje kuashiria kuna watu wanataka kuingia ndani.
Hatari sana kukumbatia moto na kulazimisha kuumeza. Siku zote moto unawaka kuanzia ndani ni hatari sana kuliko moto unawaka kutokea nje, maana ule wa kutokea nje unaweza kudhibiti. Mwanamama wa Black Tiger alizungumza yale maneno akiwa amesimama dirishani huku akimrushia funguo IGP, kisha akachomoka na kuishia zake. Haraka haraka IGP akakimbilia kwenda kufungua mlango, damu zikiwa zinamtoka mdomoni kutokana na kile kichwa alichopigwa. Washenzi nyie, amepitaje huyo mwanamke na mko wengi kiasi hiki? Akaachia kibao kilichompata mlinzi aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani. Mtafuteni kila kona huyo mbwa kabla hajatoka ndani ya nyumba. IGP alifoka akiwa anachukua bastola kutoka kwa mlinzi wake mmoja na kutoka nje kwenda kumtafuta mwanamama Black Tiger. Heka heka ikawa nje ya nyumba na kila mtu alikuwa yuko hahe hahe, silaha mkononi, wakizunguka kila kona ya nyumba. Wakati wakiwa wanahangaika kumtafuta yule adui yao, ghafla IGP alisimama na kuanza kujiuliza yale maneno ya yule mwanamke. Mbona kama anataka kunichanganya haya maneno? Alijiuliza huku akiwa ametulia. Hivi mwanamke anatumia mbinu gani? IGP alijiuliza akiwa amesimama mbele ya nyumba yake. Wakati huko nje wale walinzi wake kaeka ilikuwa ikiendelea kumtafuta mwanamama Black Tiger bila mafanikio. Tukirudi ndani ya chumba alichokuwa amelala Mrs. Kigoye, mlinzi mmoja aliingia mkuku mkuku na kumshtua mwenzake aliyekuwa amesinzia. Webwege. Nini nini? Mwenzake aliitikia akishtuka huku akiwa anatoka usingizini. Tumevamiwa alafu umelala? Ndio amekuja kumuokoa mtu wao? Aliuliza akiwa anachungulia chumbani na kumkuta Mrs. Kigoye akiwa amelala kwa kujikunyata. Huyu malaya hana hata habari kama wenzake wamekuja. Mjinga kweli wewe. Alituvamia sio mume wake na huyo malaya. Sasa kumbe ni nani? Yule mwanamama Black Tiger. Bora leo mimi zamu yangu kulinda chumba hiki aisee. La sivyo ningekuwa marehemu usiku. Jamaa alizungumza akionyesha dhahiri anamgwaya sana yule mwanamama wa Black Tiger. Unadhani mimi natamani kukutana naye? Ndio maana nimekuja kujichimbia huku. Wakiwa wanajadiliana pale nje mlangoni, mara akaingia IGP mstaafu huku akiwa amechukia kweli kweli. Hebu fungua huo mlango, aliamrisha. Haraka haraka yule mlinzi mwenye ufunguo akafungua mlango huku akiwa amejawa na uoga moyoni. Baada ya mlango kufunguliwa, IGP akaingia na kwenda kumnyanyua Mrs. Kigoye akiwa amejawa na hasira kweli kweli. Alipomnyanyua alimkamata kooni kisha akabaki akimtazama bila kuzungumza chochote. Walibaki wakiangaliana kwa muda huku IGP akiwa anaonekana kuchukizwa zaidi. Alimwangalia kwa muda kisha akamtupa chini Mrs. Kigoye. Naona una cha kuzungumza. Na jinsi gani ulivyoishiwa maarifa na akili yako inavyotapatapa. Mrs. Kigoye alizungumza akiwa anamwangalia IGP. Funga bakuli lako malaya. Akamtandika teke la tumbo kisha akatoka nje. Na iweka simu yake pembeni na kufunga breki mbele ya nyumba ya IGP mstaafu. Aliposhuka tu walinzi wa IGP mstaafu wakaja kumkagua kisha akamruhusu aingie ndani. Walianza kupiga hatua kwenda ndani, lakini akiwa chini ya ulinzi mkali, kwa maana walimjua fika pindi atakapoamua kulianzisha timbuli lake pale ndani. Wow, wow. Inspector Kigoye, umefanya chaguo sahihi sana kwa muda sahihi. IGP alizungumza akiwa anampokea Inspector Kigoye pale sebreni. Karibu kiti. Taratibu Inspector Kigoye alikaa huku macho yake akiwa usoni mwa IGP mstaafu aliyekuwa amesimama mbele yake. Naomba tusiwe na maongezi mengi. Kabla ya yote nahitaji kumwona mke wangu. Okay, haina shida. IGP mstaafu alizungumza huku akipiga vidole hewani na mke wa Inspector Kigoye aliletwa mbele ya mumewe. Inspector Kigoye akasimama baada ya kuona mkewe ameshikiliwa na walinzi wa IGP. Uko sawa malkia wangu? Yes, I'm okay. But sitaki uumize kichwa juu yangu. Nahitaji ufanye kazi yako kwa utulivu na hao watu wasikutoe kwenye njia. Nalijua hilo mke wangu, na ndio maana niko hapa. Huku akimshika shavuni na kuanza kumpiga busu la mdomoni, walianza kupeana mate na kunyonyana ndimi mbele ya IGP na walinzi wake. Inatosha sasa jamani. Muda wa kujadili kazi saizi. IGP aliongea kwa sauti ya juu ili kusudi Kigoye aachane na mkewe. Mrudisheni ndani na tuzungumze. Pale pale Mrs. Kigoye alichukuliwa na kurudishwa katika kile chumba chake cha mateso. Mvueni nguo zake zote, IGP aliwaagiza walinzi wake. Kigoye alikamatwa na kuvuliwa nguo zake zote alizokuja nazo. Baada ya kuvuliwa nguo zake, walimletea nguo zenye cheta Red Spider kisha wakamtaka azivae. Bila kubisha, Kigoye alizivaa zile nguo kisha akasimama mbele ya IGP na kubaki akimwangalia. Mission ya kwanza kwako, IGP alizungumza akiwa anatupia baadhi ya makaratasi mezani.
Inspector Kigoye alizichukua na kuanza kuziangalia, na alipoziangalia kwa umakini aliweza kugundua zilikuwa ni picha za mwanamama wa Black Tiger. Tunahitaji huyo mwanamke na kundi lake wakamatwe na ikiwezekana wauawe. Kisha utuletee kisanduku chekundu walichokishikilia wao. IGP aliongea kwa dharau akitupia karatasi la pili mezani. Mission ya pili, tunahitaji chip ambayo iliweza kuiba kwenye ile flash yetu na usiipeleke sehemu yoyote. Na mission ya tatu, tunahitaji hizi kesi za mauaji apewe mtu mwingine, tena ikiwezekana apewe Inspector James. Akamaliza na kuweka miguu juu ya meza kwa mbwembwe. Ukiweza kumaliza hizi misheni zote tatu, basi utakupa mkeo na maisha yataendelea kama kawaida. Kisha akamkabidhi silaha sambamba na kifaa maalum cha mawasiliano. Kazi njema kwako. Inspector Kigoye alitoka nje hadi kwenye gari lake, kisha akakaa kufikiria. Inspector Kigoye alitoka nje hadi kwenye gari yake, kisha akakaa kufikiria. Kazi juu ya kazi, mbona mtajuta kunifahamu mwaka huu? Huku akiwasha gari yake na kuondoka. Nini kiliendelea? Majibu yanapatikana ndani ya sehemu ya tatu ya Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Simulizi hii Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye, mwendelezo utakujia kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix bila kukosa. Lakini pia unaweza kuipata yote kabisa WhatsApp sasa hivi kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenye nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi hii sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama upo nje ya Tanzania, kulingana na hali ilivyo, unaweza kuwasiliana na mtu wako wa karibu aliyepo Tanzania akaweza kutuma kiasi hicho, kisha akatumia namba yako, au wewe mwenyewe ukatucheki WhatsApp na tukaweza kutumia sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye.